Wewe nani bwana? Hii. Oa mwanangu. Mimi sinaongea na wewe au? Au wewe ndio umenifanyia mazingira yote au sio? Kwa wewe mwanangu wewe wichi au vipi? Wewe mchawi au sio? Oa mboi, acha dharau ujue naongea na wewe, umesikia? Hii. Oa mwanangu, unajua unaleta dharau, alafu mimi dharau sifagilii, umeelewa wewe? Oa anaongea mara ya mwisho, yani mara ya mwisho afu final, yani hiyo siongei tena. Wewe nani? Ah, uelewi au sio? Baridi.
Shekhe, mimi nadhani unyoka hapa kashaondoka na sina hakika kama atarudi tena. Kwa hiyo ninavyoona kwamba wewe ungeendelea tu na taratibu za kuosha maiti. Mimi nipo nje pale nasubiria hiyo sanda ili tupate kumwandaa kabisa tu tukamstiri ndugu yetu. Lakini kuhusu nyoka sina hofu tena.
Sawa shehe wangu, nimekuelewa. Hata mimi naona dalili kwamba hapa nyoka hakuna tena. Wacha mimi nitafanya mpango wa kumuosha.
Basi mimi nipo nje.
Sawa.
Vipi tena? Mbona nifuata shehe?
Naendea maji nje. Unajua maandalizi tena. Ah, shehe.
Sidhani kama una uwezo wa kunikimbia kwa sababu wewe kwa sasa ni mfu.
Mimi ni mfu?
Hatuna muda wa kupoteza hapa. Inabidi uweze kutazama yote uliyoyafanya ili uweze kwenda huko panapostahiki wewe kwenda.
Mbona sikuelewi unachokizungumza? Unamaanisha nini?
Nifuate.
Oa vipi kicha wangu? Oa sikiliza sasa mwanangu, mimi nakupangilia misondo yani wewe mwenyewe si unaelewa mwanangu. Oa kuna chura kazingua kinoma noma yani. Unajua? Afu mimi mwenyewe sielewi, si unajua anampangilia misondo alafu mwisho wa siku anazingua. Oa mchizi wote si unaelewa mwanao naua. Naua. Sema mchumba kazingua. Kama kazingua mimi nataka kama mbaya na iwe mbaya. Oa wauni wanakataliwa vipi wewe? Muuni akataliwe mwenyewe si unaelewa. Oa sasa sikia sasa, sikiliza sasa, sikilize, mbona mapepe sasa mdogo wangu. Oa wewe, yani yule mchumba mimi nataka nimfanye ubaya, si unajua, yani kiroho mbaya, si unajua? Oa afu mimi mwenyeji tu la peponi, yani mimi mwenyeji tu la peponi afu sielewi. Baridi, weka usha tu afu elewa. Mimi nina roho mbaya kinyama, wewe mwenyewe unaelewa kwa sababu hawa wachumba analeta dharau one time moja unajua. Afu mimi mwanangu mimi sina roho nzuri kabisa, si unaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo wanangu. So sema ile, so baadaye mimi nawapigia mikolu jioni afu mnazingua, mnajua inakuwa ukamu.
Oh, msije mkaniletea yale mazingira kama kipindi kile mwanangu hapa mimi nakataa. Yaani nakataa kabisa, mimi udu nimemhangaikia kinyama yani. Nimemhangaikia kinoma noma yani wewe mwenyewe si unajua yani hadi sasa hivi nakwambia hivi kwamba mimi mwenyewe udemu nina hasira naye afu ninaugua du kinyama yani. Ndio hivyo, sio jioni nawapigia mikolo afu mnazingua na kwa ukamu mwanangu. Baridi baridi tu la baridi. Fresh.
Ndugu yangu vipi? Mbona kimya na muda wazidi kutupotea? Naona mnapitia huku, mnaingilia huku, sioni chochote, sioni sanda, sioni chochote na mambo yazidi kutuharibikia kule. Tunafanyaje? Tatizo nini?
Yaani shehe wangu kama unavyoona. Na nimejaribu kuongea na mkewe pale kwamba na kiasi chochote cha fedha ili mradi tupate kununulia sanda, akaniambia hana. Halikadhalika nimeenda mbele kwa wanaume, nimeuliza wanaume wenzetu kama kuna mtu ambaye ana chochote kitu tunaweza tukaazima ili mradi tufanye ile jambo letu liende. Vile vile wamesema hawana. Kwa hiyo hapa ninachokiona shehe wangu, kuna vijana walijitolea kwenda kuchangisha changisha mitaani. Tuvute subira, endapo tuvorudi wale vijana, tuangalie kimepatikana chochote kitu kiasi gani, tunaweza tukanunua hiyo sanda ili mradi tukapata kumstiri marehemu.
Ndugu yangu, subira ya nini? Maiti haihitaji subira. Mtu anapofariki anatakiwa azikwe kwa haraka. Hiki tunachokifanya tunazidi kufanya makosa. Kama kuna uwezekano, tafuta njia yoyote ya kuifanya ili mradi sanda ipatikane, twende tukamstiri yule ndugu yetu. Maiti haihitaji subira, shekhe.
Basi sawa shehe wangu, mimi nimekuelewa. Wacha niende kule juu kule.
Naam.
Kwa mashehe zetu kule juu tukajaribu kuzungumza nao kama tunaweza kupata chochote kitu tupate kununua sanda tupate kumstiri ndugu yetu.
Basi inshallah fanya hilo kwa haraka shekhe.
Basi sawa, na hapa nakutegemea, ndo nakuacha kwa nyumbani, maana ndio kichwa tena.
Mimi nipo hapa stoki, nipo hapa nakusubiria shekhe. Fanya kwa haraka kidogo. Sawa sio? Ah, inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Hivi hii sauti ya adhana na wewe unaisikia?
Unaweza kwenda kujionea mwenyewe.
La ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala as-salah.
حي على الفلاح.
Ushamaliza au si?
Ndio nimemaliza mama.
Ah. Sasa sikia. Mimi hapa nataka nichomoke kidogo. Alafu mimi hapa sielewi wala nini yani. Na ugwadu kinyama yani. Unajua zile ngale kinoma noma yani. Alafu mimi siwezi nikaondoka bila kuchovya kidogo. Kwa kama bibi pita ndani nikazagamua, si unajua zile.
Lakini mume wangu, si unaona kabisa nimetoka kutia uzu. Naenda kuswali.
Eh? Wewe vipi mwanetu wewe? Uswali si utaswali hata baadaye eh? Kwa hiyo kwani usiposwali sasa hivi uswali baadaye kinapungua, yaani unapungukiwa nini?
Dada. Samahani. Salama.
Niambie.
Nimesikia wewe ndio rafiki yake na yule mke wa marehemu.
Ndiyo, ni mie.
Sasa nini kinachoendelea humo ndani?
Kuna msiba huko.
Nashangaa watu wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia. Kuna nini?
Kuna msiba huko ndani.
Najua kuna msiba, ila mbona macheo wanatoka wanaingia?
Huko ndani kuna nyoka.
Kuna nyoka? Huyo nyoka yuko wapi?
Yuko humo ndani, amelala na marehemu.
Amelala na marehemu?
Eh, huyo nyoka.
Makubwa. He. Imekuwaje mpaka nyoka akalale na marehemu?
Usiniletee pigo kama hizo wewe. Wewe vipi wewe? Mimi nimelipia mahali unajua. Nimetoa hela yangu mfukoni, sio kama nilikuwa sitaki kula vizuri mimi. Empita ndani bwana.
Hapana bwana. Nataka nikaswali mimi.
Wewe usinichanganye, yaani usinichanganye kabisa. Wewe kuswali wewe Mungu unamjua. Mungu ndo akuleteaga chakula hapa kila siku. Oya, mimi naumia huko nahangaika natafuta hela kila siku hapa. Nakuletea wewe hapo wewe. Oya, usinichanganye, yaani usinichanganye kabisa, umesikia wewe? Naongea mara ya mwisho, pita ndani. Wewe unisikie au sio? Wewe sinaongea na wewe au?
Mimi ndo sijui.
Sasa niambie mazishi saa ngapi? Wewe si ndio shoga yake, upo naye karibu yule mke wake?
Mazishi kwa kweli sijui kwa kweli.
Kwa nini hujui wakati wewe ndio shoga yake na yule, lazima ujue kila kitu.
Sijajua.
Niambie tu, mimi sio hata mbea. Mimi sio hata mbea. Uniulizie hapa, sio hata mbea. Niambie tu.
Mazishi itakuwa saa 7.
Muda wote tu wanapiga tu saa, wanapiga tu saa. Hatuelewi. Sasa hapo kuna ndapi?
Mimi niko natoka zangu, naenda hivi.
Wapi?
Naenda nyumbani.
Haya, twende basi nikusindikize, narudia hata hapo.
Wapi?
Hapo.
Haya, twende. Ndio shida yangu. Naambia wewe.
Yaani vitu vingine unataka paka tubembelezane, yani tupigiane pigiane kelele au sio? Oya, usinichanganye unajua. Yaani usinichanganye kabisa, mimi mwenyewe nimevurugwa kinyama yani. Hii? Yaani wewe, yani mimi nimekutoa kwenu, nimekulipia hela, yani nimekulipia kila kitu na kuweka hapa na kuhudumia kila kitu afu nikubembeleze. Pita ndani bwana, usinichanganye. Wewe vipi babu, vitu vingine vya kuelewana tu nataka paka tupigane, sijui namna gani vipi ile. Uchua nini?
Yaani mwanamke hajanijua kabisa, yani hajanijua anataka oya ona, toka. Yani wewe unataka unijue mimi upande wangu wa pili. Nadhani wewe hujanijua vizuri. Oya wewe. Oya mwanamke. Oya wewe, toka humo ndani. Yaani wewe mimi nahisi wewe unijui mimi vizuri. Hapo akili zangu wewe hujazifahamu, unataka ujue upande wangu wa pili. Sasa leo ndo utanijua mimi nani. Hem, toka humo ndani humo. Wewe ona. Wewe mimi muda wote nakuita unisikie au sio? Njoo baba. Njoo, tunaongea na wewe. Sikiliza, wewe. Wewe si unajifanya chizi? Sasa mimi nataka nikuonyeshe uchizi kama mimi mwenyewe nimevurugwa. Tulia, tulia kwanza hapo. Sikiliza. Yaani wewe uelewi. Eh? Yaani mtu akikwambia kitu mara moja uelewi? Eh? Unainuka wapi? Unainuka wapi? Tulia. Tulia. Wewe ina maana mtu akikwambia kitu uelewi, eh? Eh? Uelewi? Wewe kilichokufanya utoke hapo uende kule nini? Eh? Yaani unatoka hapo unatoa miguu yako unaenda kuanzisha ugomvi katika nyumba za watu. Ah, umemuumiza mdada wa watu ule. Ah? Wewe unajifanya kichaa eh?
Kwa hiyo upo wapi? Kibaoni. Nakuja. Hilo daftari tupa au vijana wape 500 500 waende wanapopajua. Usiende msibani. Haina shida. Mimi nitamalizana nao. Shika.
Hauna hata moyo wa huruma.
Kwa nisiongee na familia yangu.
Nimeyasikia maneno yako yote. Swala la mchango, 20,000, chana daftari, hela hizo nipe mimi. Hivyo jamani, mbona mnakuwa mna moyo wa huruma? Hiyo pesa ya msiba inakuhusu nini? Mimi niliofiwa na mwanangu. Mimi niliondokewa na mwanangu mimi.
Kwanza mama umefiwa na huna hata uchungu. Kwenye daftari sijakuona, unajichangia. Afu unakuja una afu kwanza
Ewa. Mtoto ambalo chizi zaidi yako wewe. Alafu unaondoka. Humu ndani nitatafuta chakula. Siku mbili sileti chakula. Wewe una swali swali. Ombe msaada misikitini.
Mimi ndo mzazi. Mimi ndio niliyoumia. Mimi ndio niliondokewa na mwanangu japokuwa na mapungufu. Ushanielewa kitu? Kumbuka hata wewe ni mzazi. Weka maneno ya akiba baba. Nililia sana na mwanangu, niliongea sana. Hakuna mzazi anayotaka kijana wake aharibikiwe.
Mama, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Na ulimwengu mwenyewe ukisikia mtaani ndo mimi namfunza. Huyo mwanao alikuwa vibaka mno. Ana kundi lake hilo. Ukiliona tu pita hivi. Sasa sikiliza mama, wewe mwenyewe mchango hujachangia.
Sikiza nikwambie, mimi ndio mwenye maumivu ya kuondokewa na mwanangu, sio wewe.
Sasa mama, hapa nikwambie kitu kimoja. Kwanza huo msiba, huyo marehemu, mimi naomba kuta kucha asiamke ndani. Na akiamka mama nakimbia naye. Mnaenda kuzika mgomba.